Kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili mkoani Iringa. Theluji ya athiri utendaji kazi nchini Marekani. Na katika biashara na uchumi, bei ya unga wa sembe yapanda kufikia 1200 kwa kilo mkoani Iringa. Habari mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Zaituni Mustafa. Ulevi wa kupindukia kwa wazazi umekuwa ni chanzo cha mmomonyoko wa maadili katika familia nyingi mkoani Iringa. Hayo yametolewa ufafanuzi na afisa ustawi wa jamii mkoa wa Iringa katika mahojiano maalumu ofisini kwake. Iweni Sanga ana taarifa zaidi.
UoI Digital imezungumza na afisa ustawi wa jamii kutoka manispaa ya Iringa, Zaina Rehani. Ameelezea madhara ya ulevi katika malezi ya watoto kutokana na wazazi kukaa muda mrefu sehemu za starehe, lakini ameweza kuelezea changamoto wanazozipata watoto kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Pia ameweza kutoa wito kwa wazazi kuacha kunywa pombe kwa kupindukia. Pia jamii iendelee kulinda watoto waliotelekezwa.
Madhara yanayopatikana kwa watoto yanayotokana na wazazi kuwa walevi ni mengi sana, ambayo madhara haya yanaathiri malezi na makuzi ya mtoto, kwamba unakuta wazazi muda mwingi, muda wao wote wanautumia wakiwa vilabuni, wakiwa kwenye mabaa, wakiwa kwenye grocery. Unakuta kuna wengine wanalala kwenye mabaa mpaka asubuhi, watoto wamewaacha nyumbani peke yao. Mwisho wa siku watoto wale wanakuwa wanajilea wenyewe, na madhara ya kutokana na kujilea wenyewe watoto, wanatokea watoto wanafanyana masuala ya ukatili. Unakuta kule nyumbani umeacha labda watoto wako watano au wanne, mmoja wa kiume ambaye ni mkubwa, wadogo ni wa kike, au wanaweza kawa ni wa kiume pia. Unakuta yule mkubwa anawaingilia wale watoto wadogo. Unakuta mkubwa labda amebalea, ameanza kubalea miaka 12, 13, 14, anakuwa na hisia. Kwa hiyo ule upweke, ule kile kitendo cha kujilea wao wenyewe, wanakuwa na vihisia. Au pale wanapokuwa wametelekezwa, labda mzazi kawaacha na TV, wanaangalia TV ambazo mambo hayana maadili kama picha za ngono za nini, wenyewe bila usimamizi wowote. Mwisho wa siku wanajifanyia wenyewe, wana practice vile vitendo kwa wenzao. Unakuta yule mkubwa mwisho wa siku amewaingilia wale wadogo zake wote. Na kesi kama hizo hapa ofisini kwetu zimekuja nyingi.
Sanjari na hayo, kwa upande wa wazazi nao wamezungumzia kitendo cha wazazi wengine kuwa walevi wa kupindukia, hali ambayo inaleta athari kwa watoto.
Kijamii, mlevi jamii haimheshimu. Sawa.
Ndio.
Na kama haheshimiwi atashindwa kulea watoto. Sawa.
Ndio.
Kulea watoto katika maana kwamba uchumi wake atautumia kwenye kununua vileo badala ya kutunzia watoto. Sawa.
Ndio.
Lakini la pili, nyumbani hatakuwa na heshima, watoto hawamheshimu. Lakini zaidi ya kuto kumheshimu, anaweza wakaiga tabia sio nzuri watoto.
Hata hivyo, Mama Fausta naye amezidi kusisitiza wazazi kujenga urafiki na watoto wao ili kupunguza vitendo vya ukatili. Wazazi wakiwa mbali na watoto ni ngumu kutambua kama mtoto wake amefanyiwa kitendo cha ukatili.
Mzazi anakuwa hayupo karibu na mtoto. Mtoto anaweza akafanyiwa vitendo vya kikatili kwa akija kumwelekeza baba, baba aelewe au mama aelewe, kwa sababu anakuwa ni mtu wa pombe sana.
Na tumeweza kusikia maoni mbalimbali kutoka kwa afisa ustawi wa jamii manispaa ya Iringa. Sanjari na hayo, tumeweza kusikia maoni mbalimbali ya wazazi na walezi wakielezea madhara ya ulevi katika familia. Nikiripoti kutoka Tumaini, jina langu ni Iweni Sanga.
Naibu Waziri wa Afya, Mazingira na Chakula wa Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa ametoa rai kwa wanafunzi kuacha kutumia nishati ya mkaa ili kuendana na kasi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amesema kuwa kufanya hivyo kutapunguza uharibifu wa mazingira, ikiwemo kukata miti hovyo na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia ya nchi ikiwemo mvua kutokunyesha kwa wingi. Mary Anton ana taarifa zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari kupitia UoI Digital, mpishi wa chakula katika mgahawa mmoja uliopo ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa amesema matumizi ya nishati ya gesi yamesaidia sana hasa katika suala zima la kuokoa muda na kuwasaidia kuhudumia wateja wengi kwa haraka.
Okoa muda. Cha pili, tunahudumia watu kwa haraka, idadi kubwa ya watu kwa haraka.
Naye mwanafunzi anayesoma biashara Chuo Kikuu cha Iringa amesema kuwa matumizi ya nishati ya mkaa yanaleta athari katika mazingira kwa kukosa vitu asilia kama vile mvua kuwa chache, hivyo ameshauri matumizi ya nishati ya mkaa yaendelee kutokomezwa.
Mazingira inaleta athari, mfano mkaa kama tunavyojua unatokana na kuni. Kwa hiyo misitu yetu inavyokuwa inakatwa kunapelekea kuharibika kwa mazingira, hivyo kukosa vile vitu asilia, mfano mvua zinakuwa chache hivyo. Lakini ni vizuri sana kuachana na kutumia mkaa, tutumie gesi.
Faida kubwa sana kwa sababu kama tunavyojua, tumetaja mwanzoni athari zake, pia itatusaidia kuondoa zile athari ambazo zilikuwa zikiletwa na nishati ya mkaa, lakini pia itatusaidia kurahisisha kuendana na kasi ya serikali yetu ya Tanzania. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais amekuwa akiendelea kusisitiza Watanzania wote tuendelee kutumia nishati ya gesi pamoja na umeme ili kuepukana na changamoto mbalimbali zilizokuwa zikijitokeza kulingana na matumizi ya nishati ya mkaa.
Tumeweza kusikia waziri wa mazingira, lakini pia tumeweza kupata maoni tofauti tofauti kutoka kwa wanafunzi na wapishi katika Chuo Kikuu cha Iringa. Wameeleza zaidi juu ya matumizi sahihi ya nishati kutoka kwenye mkaa kwenda katika matumizi sahihi ya gesi. Nikiripoti katika hapa Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Maria Anton.
Na taarifa yake Mary Antoni inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi. Bei ya mahindi katika soko la Kihesa mkoani Iringa imezua gumzo kwa wafanyabiashara wa unga wa sembe na walaji kutokana na kile walichokiita kupanda kwa bidhaa hiyo, ambapo bei ya awali ya unga uliinuliwa kwa shilingi 1000 kwa kilo na sasa ni shilingi 1200 kwa kilo, kitendo kilichowapelekea wanunuzi wa bidhaa hiyo kupungua. Mwanahabari wetu Beatrice Sanga ana undani wa taarifa hii.
Mfanyabiashara wa nafaka katika soko la Kihesa amesema kuwa moja ya sababu ya kupanda kwa bidhaa hiyo ni hali ya hewa iliyoko sasa, ambapo wakulima wengi wanalazimika kutunza mahindi hayo na hivyo kufanya bidhaa hiyo kuwa adimu sokoni.
Kwa sababu jua limewaka muda kipindi kirefu. Kwa hiyo wakulima wanachukua tahadhari ya akiba yao walionayo, kwamba kisha kuwa na mahindi ndani, alafu anaona shambani mafanikio hayapo, kwa hiyo anaamua kubaki na mahindi kwa sababu anaona mwelekeo wa mashambani hakuna kupata mazao, kwa hiyo anaona anafaa abaki na mahindi yaliyopo. Kwa hiyo uadimu wa soko kwenye soko mahindi yanakuwa machache, ndio maana sembe zinapanda na mahindi yanakuwa bei kubwa.
Naye mfanyabiashara ameeleza changamoto wanazokumbana nazo wafanyabiashara kutokana na kupanda kwa bei ya unga, huku akilalamikia uchache wa wanunuzi wa bidhaa hiyo kutokana na bei yake kuwa juu kwa sasa.
Mteja kama alishazoea bei ya siku zote, bei elekezi, akija kukuta bei imepanda, anatoka anaenda kuangalia sehemu nyingine. Kwa siku kama nauza unga labda tuchukue viroba vitatu nauza kwa siku, unashangaa unauza kiroba kimoja na nusu kwa sababu ya bei kupanda.
Kwa upande mwingine, mfanyabiashara wa nafaka katika soko hilo hilo la Kihesa amewataka watumiaji wa bidhaa hiyo kukubaliana na bei iliyopo, kwani mahindi yamekuwa adimu sana, hivyo kulazimika kupandisha bei ya unga sokoni hapo.
Ndio hivyo, mara ya kwanza tunapata usumbufu kidogo, wateja wanalalamika kuhusu hizo bei, lakini baada ya muda mfupi wazoee tu bei zenyewe ndio hizo, mahindi hayapatikani kwa wingi.
Naye mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa amesema kuwa kupanda bei kwa bidhaa ya unga imesababisha kushindwa kununua bidhaa hiyo.
Uchumi umepanda Tanzania, ndio maana inapelekea unga kupanda bei. Kwa hiyo inapelekea watu wenye uwezo wa chini au maisha ya chini wanaoishi chini ya $2 wapate masikitiko makubwa sana.
Shukrani sana Beatrice Sanga kwa habari za biashara na uchumi. Na sasa ni habari za kimataifa. Dhoruba ya theluji, barafu na upepo mkali Imeleta hali ya tahadhari nchini Marekani. Hali hiyo imesababisha kusitishwa kwa huduma mbalimbali ikiwemo kufungwa kwa shule na ofisi za serikali katika majimbo ya kati, kusini na mashariki. Tuungane naye Pierre Hakizimana katika habari za kimataifa.
Dhoruba ya theluji, barafu na upepo mkali imeleta hali ya tahadhari nchini Marekani. Theluji na barafu zimesababisha kusitishwa kwa huduma nyingi na kufungwa kwa shule na ofisi za serikali katika majimbo ya kati, kusini na mashariki. Hali hii imepelekea kikosi cha ulinzi cha taifa kuingilia kati ili kusaidia wenye magari, huku barabara zikiwa zimefunikwa na theluji na upepo kufikia kiasi cha kilomita 72 kwa saa. Usafiri umeathirika sana katika maeneo ya Kansas, Nebraska Magharibi na sehemu za Indiana. Shule nyingi zimefungiwa katika majimbo kadhaa ikiwa ni pamoja na Indiana, Virginia, Kentucky na Maryland, ambapo Gavana Wes Moore ametangaza hali ya dharura na mamia ya ajali za gari zimeripotiwa katika maeneo kama Virginia, Indiana, Kansas na Kentucky na kupelekea magari 600 kukwama huko Missouri. Hata hivyo, hali hii ya hewa imesababisha kusitishwa kwa safari za ndege katika majimbo kadhaa kutokana na kuendelea kuanguka kwa theluji. Serikali na maafisa wanajitahidi kurejesha hali ya kawaida huku wakitoa tahadhari kwa wakazi kuendelea kuwa makini na kuzingatia ushauri wa maafisa wa usalama. Wakati hayo yakiendelea, viongozi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC wamefanya kikao cha dharura kwa njia ya mtandao kujadili hali ya kisiasa na usalama baada ya uchaguzi wa Msumbiji. Mkutano huu umeongozwa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya siasa, ulinzi na usalama katika SADC. Miongoni mwa viongozi ambao wamehudhuria mkutano ni pamoja na Rais wa Zambia na mwenyekiti wa SADC anayemaliza muda wake. Mkutano huo umelenga kujadili hatua za kuchukua ili kuhakikisha amani na utulivu katika kanda hiyo. Katika mkutano huo, viongozi wamesisitiza umuhimu wa ushirikiano na mshikamano kati ya nchi wanachama wa SADC ili kukabiliana na changamoto za kisiasa na kiusalama.
Shukrani sana Pierre Hakizimana kwa habari za kimataifa. Mtazamaji, na hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tujifunze lugha adhimu ya Kiswahili kupitia msamiati wa leo kutoka kwake Enitha Kyusa.
Lugha ya Kiswahili ni lugha inayotumiwa kama lugha kuu ya taifa nchini Tanzania. Lakini pia kuna mataifa mengine mengi ambayo yanatumia lugha hii kama vile taifa la Kenya. Na pia lugha ya Kiswahili na maneno ambayo yanaleta mvuto katika lugha hiyo, na maneno hayo tunaita msamiati. Mtazamaji wa UoI Digital, karibu sana katika kipengele cha msamiati wa leo, kipengele ambacho kimelenga zaidi katika kujifunza lugha ya Kiswahili. Na msamiati wetu wa leo ni jasa. Twende tukaone baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa kijaribu kutoa maana ya msamiati jasa.
Jasa kwa Kiswahili sanifu ni ile hali ya kumtoa mtu kwenye matatizo fulani, yaani kumuondoa kama kuna kitu fulani hivi kinamtatiza, wewe unaweza ukashiriki kumkwamua kwa namna moja au nyingine.
Jasa ni hali ya kujisikia vibaya.
Mtazamaji wa UoI Digital, tumefikia tamati katika kipengele cha msamiati wa leo, na msamiati wetu wa leo ulikuwa ni jasa, wenye maana zungumza na mtu kwa lengo la kumtoa katika fikra nzito. Ningependa kuwaacha na sentensi isemayo, wazee wengi wanapenda sana kukaa jasa na vijana. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati jasa. Na mimi nakuacha na sentensi inayosema Ashura amemjasa Doris. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, ni kushukuru kwa kuandamana nasi. Jina langu ni Zaituni Mustafa. Hadi wakati mwingine tena, asante na kwaheri.